Waumini wa kanisa, Bwana asifiwe. Tusalamiane namna hii. Ochamge. Losunot Kamuktaindet. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Bishop na waumini waheshimiwa wote ambao wako na sisi, Mheshimiwa Governor, Deputy na wote ambao wamekuja kuomba pamoja na kusaidia ujenzi wa kanisa. Nataka nichukue nafasi hii pia niseme ya kwamba karibu tuombe pamoja, karibu pia tusaidiane pamoja kwa ujenzi wa kanisa yetu. Nataka niseme karibu sana. Mimi ni jirani tu wa hapa na ni mwenyeji pia. So najua ya kwamba siku hii ni siku ya furaha sana, especially kwa sisi wakaaji wa area hii ambao tumepata nafasi kuwa na wewe hapa. Nataka pia niseme tumeshukuru kwa neno yenye tumepata siku ya leo, Bishop, na theme ya leo ilikuwa ya umuhimu sana kwa minajili sisi tukiongea juzi tu nchi yetu ilipitia magumu. Nchi yetu ilipitia magumu. Na tunaamini kwa sababu hii serikali yetu tuliombea na mabishops mpaka ikashika uongozi, ni maombi pia ilisaidia serikali yetu itoke kwa hiyo mashida yenye ilikuwa karibu inaingia. So tunataka kushukuru kanisa na tunataka kusema ya kwamba muendelee kuombea nchi yetu, muendelee kusaidia pia mahali yenye nchi yetu inahitaji, na haswa rais wetu na naibu wake. We need those prayers because our country must move forward. The difficulties the country is going through today and the many days and even the many days ahead of us needs a lot of prayers. Kwa hiyo ombi yako na neno lako yenye inahusu mambo ya amani, sisi kama viongozi ambao tumeiona maneno mingi Kenya hii yetu kwa muda, tunataka tuseme ya kwamba tunahitaji maombi ya amani kushinda kila kitu. Tunahitaji maombi ya amani kushinda kila kitu, kwa sababu tusipokuwa na amani hata maendeleo hatutapata kuiona. Na sisi tunajua manchi kadhaa ambao wamepitia mambo mingi sana, tunaelewa venye magumu hawa watu wanapitia huko kwao. So tunataka kuomba nchi yetu isifike stage shida. Kwa hivyo Bishop na waumini wa kanisa tunashukuru sana kwa sababu mnaendelea kushikilia. Mwenyezi Mungu ashikilie nchi yetu, ashikilie viongozi wetu. Najua naibu wa rais juzi tulipitisha ya finance, alafu mambo ikaumana, na rais with his Solomonic decision, lazima niseme it was very Solomonic, Your Excellency. Now of course with your guidance and your advice muliweza kuelewana na wananchi na mkasikiza na mkateremusha hiyo finance bill. Na sisi kama wajumbe, kama wawakilishi wa watu, tunataka kushukuru kwa sababu mlisikiza watu, mlisikiza vijana wetu. Hata sisi we were at crossroads. Tulikuwa tunajiuliza tukiangusha serikali itaanguka, tukipitisha raia watamaliza sisi. Sasa tukakaa tu katikati hapo tukasema acha Mungu tu aamue mbele. Mlikuja kwanza kwa mawaziri mkasema ile matumizi yenye haina maana kwa ministries iondolewe. Sisi pia tukasema tick. Unajua, Your Excellency, when Kibaki took over power in this country, nchi yetu ilikuwa mbaya kiuchumi, and he took serious measures. Kwanza aliondoa magari kubwa kubwa yenye mawaziri walikuwa wanatumia.
Akaambia kila waziri na PS, kama unataka gari ni Passat yenye ilikuwa na low volume ya kukunywa mafuta. Saa hii naibu wa rais, magari yenye mawaziri na ma PSs wanatumia, unapata waziri mmoja ako na magari 5 kubwa kubwa. Hata wengine wameacha magari, wameanza kutembea na juu. Na hiyo yote ni pesa ya hawa raia. Kwa hivyo sisi tunataka kushukuru rais na tunataka kuambia rais reduce mpaka Passat. Kama waziri hataki kutembea na Passat, ajiuzulu aende nyumbani. Mkakuja bunge mkasema waja pia tutoe kitu kidogo kwa wajumbe. Mheshimiwa Naibu Rais, tulishukuru sana. Unajua kuna pesa mingi sisi kama wajumbe tunatumia kutembea. Kila weekend ukipiga simu kwa mjumbe, uko wapi? Anakuambia niko Singapore. Next weekend ukimpigia simu uko wapi? Ako South Africa. Next weekend ukimpigia anasema niko America. Mnafanya nini? Benchmarking. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii kutembea nyinyi toeni. Tukae nyumbani. Kwani tumetembea, hata mimi mwenyewe nimetembea over 50 countries. Lakini ukienda Emurua Dikirr hakuna hata kitu moja nimewahi toa huko nitengeneze Dikirr. Dikirr iko venye iko kwa minajili ya CDF peke yake. So hii mambo ya kutoa mambo ya matembezi kwa wajumbe toa. Sisi tukae nyumbani. Tukae na raia. Namna gani? Maagizo. Kazi ngebare bare byano juminde die lelinda. O bare bi ok tabu enga. Mlipomaliza hiyo pia, Your Excellency, mkasema twende counties. Na tukashukuru pia tukasema tick. Hii matembezi ya governors. Hii matumizi ya, ukiangalia kwa list ya matumizi ya governor, unaona vitu mingi yenye haifikii raia. Tukasema tumeshukuru, toa hiyo. Hii matembezi ya MCAs, ati unapigia MCA Busienei, uko wapi weekend hii? Kuja kanisa tuombe pamoja. Anakuambia tafadhali niko Turkey. Wengine unauliza hata wanaenda, ukipigia wengine Your Excellency wanakuambia ati tuko Russia. Russia hata Kiingereza Russia haiko, Kiswahili haiko, Kikale haiko. Na ukipigia simu MCA ati tuko Russia, MCA 15. Mnafanya nini Russia na hakuna lugha, hamuelewi hata hiyo lugha. So nyinyi toeni hiyo, na naamini ya kwamba Your Excellency mkitoa hiyo bilioni 360 yenye mlikuwa mnatafuta kwa hawa raia, hiyo pesa itapatikana without overtaxing hawa watu. Niliona yenye mlitoa, it was 176 billion. Endelea kutoa mpaka ijae 360 so that ile budget tutafanya ikuwe ni budget ya kazi. Ile pesa tutatumia ni ile pesa ya kazi, ya barabara, ya maji, ya stima. That is all these people want. And Your Excellency, ni vizuri wewe unapendaka kusema lazima tusikize ground. Na kwa ukweli hawa vijana wametuletea mpaka ground. Na hawa ni vijana wetu. You know, Your Excellency, walipovamia bunge, I was the last member of parliament to leave bunge, apart from Bishop Kosgei. I stood there taking videos. And the videos I took, Your Excellency, ilikuwa ya maajabu. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia, "Mheshimiwa, tutoroke. We cannot kill these boys. They are our sons and daughters and they are not armed." Bendera na simu. Kijana ameshika simu, ako live. Ako live. So hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana, kwamba lazima pia kama ni demonstration has to be very peaceful. So Mheshimiwa Naibu wa Rais, Sisi tunasema tumeshukuru, mlisikiza ground na mumetupa hiyo bill, na tutashukuru tukiendelea kukata ile matumizi yetu kama maofisi. Ya mwisho, kwa sababu leo hii siku ni yako, tunataka pia kuendelea kukuomba muendelee kushikana na rais wetu, mfanyie sisi kazi. Na tunakujua wewe ni mtu mzuri. Tunakujua pia your efforts to ensure that our country moves in a very peaceful and cohesive manner is on another level. Sisi tunaendelea kukuomba, endelea kusaidia rais, endelea kushikilia rais, hata kama kuna maneno kidogo kidogo, hiyo ni kawaida ya kila nyumba. Hata sisi wale ambao tumeoa, wale ambao hawajaoa wako na watu kwa manyumba. There is no single day yenye hakunaga matatizo. Lazima saa zingine kuna shida, lazima saa zingine kuna watu wanapigana hapo, lazima saa zingine kuna vitu haiko kwa nyumba, lakini in the end watu wanasikizana na wanakaa pamoja. Your Excellency, nyinyi mko na watoto, wewe na rais, sisi ni watoto wako wenu. Saa zingine tunaweza kama watoto kuchokora chokora nyinyi namna hii namna hii. Nyinyi vumilieni, nyinyi ni wazazi wetu. Mkituona tumepita kiasi, lete kiboko, twanga sisi tuingie laini. Otherwise tunakushukuru, endelea kushikilia rais, na sisi tunaendelea pia kuombea rais na kuombea wewe, nchi yetu iendelee mbele. Karata. Your Excellency, nimeshukuru. Mimi nimeshukuru sana. Wewe endelea kushikilia sisi, endelea kushikilia rais, endelea kuletea sisi maendeleo. Unajua hatujaona mabarabara na masilanga na maji na stima na kadhalika. Na tunatarajia nyinyi mtatuletea. Hii maneno yenye tunaona kidogo yenye inaleta matatizo will make us go back na hatutawahi pata hizo vitu. So that is why some of us keep on praying kwamba muendelee kushikana pamoja ndio tupate hiyo nafasi ya mabarabara na stima na maji na kadhalika. Tuko na waheshimiwa hapa, nataka nimwalike Mheshimiwa Peter Kihungi akuje pia anene kidogo, alafu tuendelee. Karibu mheshimiwa, karibu sana.